Kumekuwa kuna tetesi za chini chini kwamba kutokana na Rayvanny kuachana na Paula na kwenda kwa Faima, mama mtoto wake wa zamani, ambapo wamerejea pamoja na sasa hivi penzi liko moto kweli kweli. Hii imepelekea bwana upande wa pili huku Paula naye kusema hapana, si umerudi kule na mimi natafuta kwangu. Sasa inasemekana sasa hivi Paula yuko kwenye penzi na Marioo. Rayvanny ni msanii, Marioo ni msanii, kila mmoja yupo kwa msanii. Sasa bwana, za ndani kabisa inasemekana bwana kuna kabifu kameanza kuchipua kadogodogo kati ya Rayvanny pamoja na Marioo. Sasa Rayvanny je, ni wivu kwamba kwa nini umemchukua ili hali inasemekana sio wameachana? Watu wanashangaa inakuwaje tena huyu wa kuitwa Rayvanny aumie. Sasa Mwijaku DC wa Insta amepost kwenye Twitter na kusema kwamba ni upumbavu kugombana sababu ya mwanamke. Jiulize wewe ni wangapi kwake, mmenikwaza sana kuendekeza roho ya visasi. Alafu kaposti picha ya huyo Rayvanny pamoja na Marioo. Alafu akasema tena akiwatagi BASATA, BASATA ongeeni na hawa watoto watapotea kimziki, wamejisahau na kuendekeza uasherati na visasi. Sasa inasemekana ndo hivyo kwamba baada ya huyu kuonekana yuko na huyu, huyu alikuwa na yule, basi mambo yamekuwa ni mazito, kuna kabifu kameanza kuchipua roho ya visasi. Huyo ni Mwijaku amesema hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mambo mazito hatari kweli kweli. So watu wanashangaa imekuwaje jamani tena Rayvanny aone wivu kama Marioo kamchukua Paula, si umeachana naye bwana, jimbo liko wazi, sasa libaki tu wazi. Hapana bwana, na yeye mwenyewe anahitaji furaha. So ndio hivyo, tunafahamu kabisa hivi Marioo ana trend kweli kweli akiwa na huyu bibie, ameshaonekana nyumbani kwake, wamekuwa pamoja, mapicha kama yote, mashopping manini. Sasa hii bwana imeleta uzito kweli kweli, na watu wanajiuliza ni kipi kinachoendelea katika penzi hilo upande wa pili, Marioo pamoja na Paula, lakini huku Rayvanny karudi kwa Faima. Sasa inakuwaje tena, si amwachie tu bibie naye enjoy huku na Marioo? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo Mwijaku bwana amewaonya, amewachana makavu hawa washikaji kwa hichi ambacho kinaendelea. Naonekana hatamani kabisa kuona bifu linaendelea. Je, itakuwaje? Kwa sababu wao hawajasema chochote kuhusiana na hili. Hizi ni fununu tu ambazo zimekuwa zikizungumzwa. Watu mbalimbali wameweza kusema hayo kwamba kuna vuguvugu zito linaendelea, na Mwijaku kama kawaida yake mbea huyu wa kuchochovya chochovya ameweza kuchovya na kuipata hiyo story. So nini kinaendelea? Wacha tusubiri. Kikubwa subscribe hapo sisi Msasa, tuhakikishe tunakupa kila unachostahili kukipata, kwa sababu kazi yetu ni moja tu, kutafutia story na kukusogezea wewe. Kazi yako ni kusikiliza, tazama na kuenjoy vile vilivyokuwa vya uhakika na bora kabisa kupitia brand ya Msasa Online. Utakuwa umetisha kinoma noma ukisubscribe hapo, ili basi usipitwe na vitu vingi ambavyo vyote tunaviandaa kwa ajili yako. Huwa tunasema Msasa kisasa zaidi. Bye.